Mheshimiwa Rais, eneo lingine ni kuhusu tathmini ya hali ya rushwa. Kutokana na juhudi mbalimbali za serikali unayoiongoza, mapambano dhidi ya rushwa yameendelea kuimarika hapa nchini. Hali hii inadhihirishwa na taarifa ya hali ya rushwa ya mwaka 2023 iliyotolewa Januari 30 mwaka huu 2024 na shirika la kimataifa la Transparency International kwa kutumia kipimo cha Corruption Perception Index, ambapo Tanzania imepata alama 40 kati ya 100 na kushika nafasi ya 87 kutoka alama 38 kati ya 100 za mwaka 2022 ambapo tulikuwa nafasi ya 94. Hii inamaanisha kuwa Tanzania imefanya vizuri katika mapambano dhidi ya rushwa kwa mwaka 2023 ikilinganishwa na mwaka 2022. Mheshimiwa Rais, taarifa ya Transparency International inaonyesha kuwa Tanzania ni moja kati ya nchi 28 duniani zinazoonyesha kuimarika katika kipindi cha mwaka mmoja na ni miongoni mwa nchi 6 kati ya nchi 180 zilizofanyiwa tathmini kuonyesha kuimarika katika kupungua kwa vitendo vya rushwa kwa wastani mzuri. Kwa miaka 10 mfululizo Tanzania imekuwa ikipanda. Mheshimiwa Rais, mwelekeo wa utendaji kazi wa Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa.